Fanya mpango yako, lakini walizuiwa namna ya kushinda mechi. Sasa moja eneo ambalo mimi nadhani kwa kurekebisha ni kujinoa, kuondoa ubutu wa mashambulizi. Mambo ya kushambulia kama wanapapasa, sasa hivi washambulia wakiwa wanafinya, kwa sababu ndio eneo ambalo Simba walikuwa dhaifu. Lakini pili, nidhamu yao ya kujilinda. Mipira yote ya Simba katika mechi walizofungwa ni ile mipira inayovuka eneo lao la viungo, inayodondoshwa katikati ya mstari wa walinzi na viungo, ndio inaleta madhara, na ndio mechi waliofungwa na Coastal Union, na ndivyo walivyofungwa na Azam, na ndivyo wamefungwa na Al Masry. Sasa Al Masry walishawapima Simba, lakini Simba wao ndio wamekunywa dawa bila kupima. Washajua hawa watu wana madhaifu haya kufungwa, na hawa watu wana udhaifu kwamba wanapokuwa wanashambuliwa kuwazuia sana, ubunifu wa mashambulizi unakuwa mgumu. Na mfano jana, moja ya mtu ambaye alikuwa anawachelewesha na Abisai anaweza kusema sana, alikuwa ni Mpanzu mechi ya juzi. Lakini pia nilikuwa namtazama mtu kama Leonel Ateba. Yule Leonel Ateba alikuwa anaongea na Abisai, anasema yule ni kama mtoto yatima. Kukibiwa kwa jirani anatajwa yeye. Mechi nzima ile mizigo yote Ateba, Ateba. Wanasahau kwamba alikuwa kwenye kijiji tu.
Mtoto yatima anaingiaje hapo?
Yatima. Unajua sasa yatima mtaani.
Huwa ananyanyaswa,
Ananyanyaswa kweli yani.
Kwamba
hana utetezi.
Hana mtetezi.
unakubambikiziwa kesi ambazo sio zake.
Yani Ateba sasa hivi Simba ikifungwa Ateba. Kila kitu Ateba,
Sikiliza Zuberi. Ateba amepata nafasi ngapi na ameshindwa kuzitumia? Wanaomlaumu sio ndo wazi.
Za namna gani? Unajua
Hajapata.
Kuna nafasi kubwa na nafasi ndogo.
Mimi hapa mimi nasema hajapata nafasi.
hajapata nafasi nzuri Ateba.
Hajapata nafasi.
Hapana
Hajapata nafasi.
Basi ngoja tusubiri hapa akipata.
kabisa. Na sio kupata nafasi, hakutengenezewa nafasi. Na waliokuwa wanatengeneza nafasi walikuwa wanajitengenezea nafasi. Hawatengenezi nafasi ya timu. Sasa ukiangalia game ilivyo na namna ambavyo Simba wanapata tabu ni namna wanavyocheza Al Masry. Unajua tunakuwa tunaangalia ubora wa timu zetu dhidi ya Namungo, lakini intensity game kama hii ambayo watu wanakuwa na ubora sana, unahitaji timu ikiwa inacheza combative, upate ubora wa wachezaji katika viwango vizuri. Moja kitu ambacho tunaona kama disorganize Simba ni style kwa wanacheza Al Masry ili wasumbua. Kama ambavyo walicheza Fountain Gate, ndio tulichokiona tena pale.
Kwa sababu tumemgusia Ateba hapo, natamani tuzungumze kidogo. Tumesema kwenye mechi iliyopita hakutengenezewa nafasi.
Hakutengenezewa.
Lakini hiyo ni kawaida kwamba hata akitengenezewa nafasi au akizipata hizo nafasi huwa anazitumia kisawasawa.
Ndio.
Let's say nafasi kama 10 Ateba anazipata, anatumia nafasi hizo ngapi kwenye hizo 10? Au anazitumia ipasavyo kwa mchezaji wa aina yake?
Ateba yeye sio clinical finisher. Yule wa nafasi 10 kufunga labda 7. Kwenye 10 anaweza kufunga 5.
5-4.
Ateba 5 4 hiyo hapo hapo kwenye 50% ya nafasi, si ndio? Lakini kwenye mechi ya Al Masry mimi nimeshangaa sana kwa nini yeye amekuwa kama mbuzi wa kafara. Ndio maana nikasema Ateba amecheza kama mkiwa yatima, kwamba hata nyumba ya pili ikiibiwa, kwa sababu yeye anaonekana yuko mwenyewe, basi ataambiwa naye ndo ameiba. Kwenye ile mechi kama kuna wachezaji wameiangusha Simba kwenye eneo la kushambulia ni Kibu Dennis na Elie Mpanzu, na wala si Ateba. Mwalimu mpango wake wa mchezo wa kuwa away alikuwa anataka Ateba atoe uwezo wa kuhodhi walinzi wawili, na ilikuwa hivyo kwa sababu yuko powerful. Alikuwa anataka Ateba awe anaweza kuliki na viungo, ndio game yake ilivyo. Ateba atengeneze hizo nafasi na kusaidia kucheza na Jean Charles. Amefanya hivyo vizuri. Kila alipokuwa kwenye nafasi, hakuna nafasi ambayo ametengenezewa ukasema hii hapa Ateba sasa itakiwa afunge, amekosa. Haipo kwenye ile mechi. Lakini imekuwa amekosolewa sana. Muda ambao ameingia Mukwala, watu walijua anaweza kwenda kukaa kwenye nafasi, lakini Mukwala alivyoingia ameenda kuwa mtengenezaji na si tena mshambuliaji. Alikuwa anatoka kwenda left, alipiga cross moja ambayo Shomari Almanusra afunge, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo na yeye alikuwa na challenge yake. Kocha alitaka mtu akae kwenye nafasi afunge, yeye Mukwala alikuwa anaenda pembeni. Kwa hiyo kwa mimi ninavyosema, Mpanzu alikuwa anapita mtu vizuri, anakimbiza mtu vizuri hadi kwenye half space. Wenzake wakiwa kwenye nafasi anabutua. Na kuna muda alikuwa anapiga vishuti mtoto umbali mrefu, wakati wenzake wote wapo kwenye nafasi. Yale ndio alikuwa anachelewesha watu. Hata Kibu Dennis the same alichokuwa anafanya. Kwa hiyo mimi sikuona hiyo ya Ateba kama watu wanavyomning'iniza.
Inawezekana hiyo ndio ikamuinua sasa na kufanya mambo labda kwa Mkapa. Tusubiri tuone.
TikTok, Capital E.
Kwenye hili la kuvuka, urahisi upo kwa kiasi hiko. Twende tukamsikiliza afisa habari wa Simba kwanza, alafu tunarudi hapa kuendelea kuzungumza kuhusiana na hili.
Yalotokea pale Suez Misri wala hajatutingisha hata kidogo na wala hajatuumbisha hata kidogo. Kama kuna mwanasimba amekata tamaa, basi huyo lazima ajichunguze upya na uimara wa usimba wake. Sisi Simba wenyewe tunasema ya kwamba hii ngoma bado mbichi sana na hii ngoma bado nyeupe kweli kweli.
Nafasi ya kuvuka tunayo, na tangu mwanzo tulisema hii tunavuka. Tunavukaje? Ni baada ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mnyama atakuwa nusu fainali. Kwa hiyo wanasimba ni watu hofu, wala wasiwe na mashaka hata kidogo. Mchezo wa jana tulikuwa kwenye ubora wetu kwa dakika zote 90. Ni makosa kidogo tu ambayo yalipelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini hilo wala halituyumbishi kwa sababu tunafahamu ni nini tunapaswa kufanya ili Simba aende nusu fainali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita na kuwaomba wanasimba wao, jukumu lao la msingi tu ni kuja Benjamin Mkapa, nusu fainali watuachie sisi.
Nusu fainali wa Maalim Ahmed Ally.
Sawa. Wawaachie wao. Amezungumza namna hiyo. Na ikifika kipindi hiki bwana,
Ndio.
Simba kama ambavyo imezoeleka, yani Simba kimataifa kufika robo fainali imekuwa ni kawaida, sio story.
So story.
Yeah.
Lakini kwenye haya mashindano sasa na hii hali ambayo inaenda kwa sasa, wengine wana mashaka kuona kwamba Simba wataweza kirahisi namna ambavyo wamecheza ugenini. Nyumbani hapa watakuja wakicheza vile vile, wataweza kufanikiwa kuvuka? Abisai Steven.
Yaani hatima ya Simba kuvuka ipo pale endapo watarekebisha mapungufu ambayo ameonyesha mechi ya kwanza.
Okay.
Hapa tumejadili eneo la ushambuliaji wa Simba. Tumegundua Kibu Dennis, Mpanzu hawakuwa na muunganiko mzuri wa kutengeneza nafasi kwa mwenzake.
Jinjale aua.
Lakini tumeacha kuzungumza eneo la ulinzi ambao limewagharimu Simba mabao mawili.
Ndio. Nao walikuwa wageni tu.
Kabisa.
Kama kuna kasoro pia ilitokea ni makosa binafsi ya kipa. Mimi nilikuwa naongea na goalkeeper, I mean kocha wa goalkeeper. Nikaa namwambia ile tukio la Musa Kamara una mtazamo gani?
Okay.
Yeye aliniambia yafuatayo, akaniambia Abisai, mpira mgumu wa kudunda ni ule ambao mchezaji anaudundisha akiwa anapiga kichwa kwenye, yani mkiwa karibu kipa unashindwa kupata muda wa kuotea mpira utaenda wapi. Wewe ukiruka mwenzako anadundisha chini. Hiyo tunakubali kwamba kipa hana ujanja.
Lakini sio kwa ule.
Lakini mpira wa mbali unaudunda, anasema unaonekana unapodundia. Yaani huwa hauji tu afu unadunda ghafla. Yaani lazima unakuwa unakuja kwa mdondoko. Akasema kwa hiyo Kamara yeye kosa lake ni kutaka kuudaka ule mpira na kutangulia kwenda chini. Lakini ni uzembe wa kipa. Kwa hiyo kama unataka kufuzu, eneo la kwanza kuokoa makosa binafsi ikiwemo uzembe wa kipa ambao kipa akikosea tu huwa ni goli.
Kabisa.
Kama ile goli la kwanza ambalo liliwanyong'onyesha Simba kwa sababu hawakuliona linakuja. Ilikuwa ghafla, alafu ndo kafanya wapanic waanze kucheza kutafuta goli, kutafuta goli mpaka wakafunga goli la pili hapo baadaye. Kwa hiyo la kwanza ni hili kwenye eneo la ulinzi. Lakini kingine cha pili ni kwamba kinachonitisha mimi ni kwamba kwenye mechi ambayo tumesema Simba amecheza vizuri sana, Al Masry huyo huyo kapata goli mbili.
Yaani hapo Simba ndo amecheza vizuri.
Kwenye hiyo mechi Simba aliyocheza vizuri hiyo, Al Masry kapata goli hizi goli 2-0.
Kwa hiyo Simba acheze vibaya.
Ikicheza vibaya.
Sasa ikicheza vibaya ndo hapo unaona mziki unaweza ukawaje. Sasa ile game waliocheza away, sioni tofauti ya namna atakavyocheza kwa Mkapa. Yaani utofauti unaweza ukawa namna tu ya kuitaka mechi, lakini kufanya pressing, kwenda wote, kurudi wote, ndicho unachokiona Simba watacheza. Na kitu ambacho nakiona tofauti kwa Al Masry ni kwamba wataongeza uwezo wa kujilinda zaidi kwenye box kama walivyofanya MC Alger hapa na Yanga. Tayari wana advantage ya goli moja. Wakienda kufungua mechi wanasema tukipigwa goli moja tu, goli mbili wana advantage. Maana Simba anarudi kwenye mechi. Kwa wao ni kukaba, kukaba, kushambulia kwa matukio. Kwa hiyo Simba waache tena kucheza bila kuwa na muunganiko, waache kucheza kichoyo.
Sawa.
Eneo la mbele linaweza likawafanya wapate magoli. Ukiangalia historia ya Simba kwenye michezo ya kwa Mkapa, wana uwezo wa kufuzu historia. Lakini ukiangalia mechi ya away, ukiona mapungufu yale wasipoyarekebisha, Simba msimu wao unaweza ukaisha hapa wasiporekebisha yale mapungufu.
Msiba. Zuberi, Simba baada ya kukutana na wakati nakutana na Al Masry, Al Masry iliwafanya Simba wajuane kama wote ni wageni. Yaani Kagoma amjui Ngoma, Mpanzu amjui Kibu. Walipata vizuri.
Ahua mjui Ateba,
Yaani hawajuani yani, walipata vizuri.
Hamza mjui Shamu Khalabu.
Simba
Hiyo ilikuwa ni pressure.
yaani kuwa disorganized yani.
Si ndio? Ni pressure imewapelekea hivyo kuto kufahamiana.
Kwa wakati na mlaumu Mpanzu, kumbe Mpanzu amjui Ateba kwenye game. Walipata vizuri.
Al Masry wauni sana.
Simba imecheza vizuri na imefungwa.
Aise.
Simba ichezaje au ifanyaje Simba kushinda? Tunataka finali sisi hapa, sio nusu finali tena.
Ili kushinda kwanza wasage valve kwenye ushambuliaji. Wasage valve.
Valve tena.
Kuongeza kasi, wanasema ile watu wa mpira wana maneno yao, wanasema fluid passing style. Iongezeke kwenye ushambuliaji. Lakini pili, wasiweke jeki bila kigogo.
Gari itarudi nyuma.
Itaondoka kama yaliyomkuta Tunu
Sasa rudi nyuma itaporomoka na kuanguka. Jeki bila kigogo, kwa sababu
Alafu kama kuna mtu
Tunu wapi tena?
hata goli walilofungwa ni jeki bila kigogo.
pale kwa Kakobe pale.
ndio
Unaamini una defenders tu nyuma bila kujua defenders wanataka lazima waongezewe nguvu na watu wengine. Kwa hiyo unaona kwanza Valve kuna ushambuliaji, wasiweke jeki bila kigogo huko nyuma, kwa sababu mtakwenda wote pamoja, mtarudi wote pamoja.
Yaani.
Lakini makosa kwenye timu yanafanywa na watu wote, mtu mmoja ama kikundi cha watu kwenye timu.
Yeah.
Goli walilofungwa lilikuwa ni kosa la safu ya ushambuliaji ya ulinzi, kwa sababu ulikuta ule mstari wa ulinzi wote ulikuwepo. Sasa ile ndio kuweka na jeki bila kigogo. Valve kuna ushambuliaji, ndio watu tunaosema fluid passing style. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua Simba ni kuama kuwakimbia wapinzani wanapokuwa wanaenda kushambulia.
Ndio.
Walikuwa wanaingia kwenye mtego ambao Al Masry walikuwa wanafunga lango lao wakiwa wengi. Sasa kwa nini ilikuwa inawapa tabu kuama? Ni kwa sababu aina ya uchezaji wa Simba, timu yoyote inayojilinda karibu karibu wanapata tabu. Wanapenda kushambulia wakiwa wanafuatana, wanapiga pasi fupi fupi. Sasa Al Masry uwezo wao wa kukaba kwenye eneo, uwezo wao kukaba nafasi, uwezo wao kukaba watu ndio uliwapa ugumu.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo nadhani linaweza likaleta matokeo.
Sawa.
Zimebaki siku takriban 4 tu kuweza kujiandaa kuelekea katika mechi hiyo. Bado Simba wana muda wa kuweza kurekebisha haya makosa ambayo tunazungumza hapa.
muda mwingi sana huo. Huo ni muda mwingi. Tena kwenye huo muda mwingi nadhani training nyingi za kocha Fadlu.